Rose akuje na hata yeye akiwa hapa aelezee mambo mawili matatu, na mama akiwa ndio tujue hiyo ingine, na yeye mjue uamuzi wake ni gani. Akikubali tuende, basi tunaenda. Asipokubali, mimi ninajibu tu ile mimi nitafanya. Hiyo ndio
Watu wangu wa nguvu, upo mpo salama popote mlipo. Nataka kuelezea kidogo yenye inaendelea wakati Ezekiel amekuja nyumbani. Alifika nyumbani akaenda kwa my cousin, akaanza kuzunguka na my cousin kwa shopping center huko, wanasurura, tuna ripoti inafika tu ripoti cousin anakuja. Video zilikuwa zinachukuliwa. Saa mingi hata sina haja ya kuweka, but hiyo ni evidence yangu kwa sababu alizunguka huko nyumbani sana akitaka kuonyeshana nini inaendelea, sijui anasema yeye achukuliwe video labda maybe kitu mbaya inaweza ikamfanyikia, na kitu mbaya ikimfanyikia akiwa kwetu nyumbani, mi ndio nitakuwa suspect wa kwanza na my brothers ama mtu yeyote mwenye anahusikana na familia yangu. Mtu wa kwanza kutafutwa itakuwa ni mimi ama familia yangu. That's why mnaona tunachukua video tunafuatilia, kwa sababu huko Kisii walikuwa wanapanga kukuja, na sasa lazima tungefuatilia tujue. Sister yake alikuwa ananichukulia video kwa sababu hata mimi niko na wasiwasi bado. Akifanyikiwa na kitu mbaya saa hii watu watasema yeye ni wewe, yeye ni wewe, lakini na mimi nitafanyaje? Story imekuwa very complicated. Nataka niwaonyeshe kwa sababu kwetu hata hawakuwa na ubaya, lakini tena hata akikaribishwa bado anajicomplicate na vitu zingine. Nataka nionyeshe hii nini, mnaona hii kofia, huyu ni my brother. Unaona huyo? Huyu ni my brother huyu. Huyo mwingine ako na jacket ya blue, huyu ni Philip mwenye alikuanga hapa Nairobi wakafurukana na Ezekiel, ni uncle ya Ezekiel, ako na hiyo koti ya green. Kwa hivyo mnaweza ona Ezekiel ndio huyo hapo mbele ya baba yake mdogo, ndio huyo Ezekiel, si kama mnamuona, alikuwa nyumbani, si unaona hapo. Walikuja tu, walikuja wakasimama hapo wakakuwa dunia tu iko hivyo. Sasa mnaona walikuja wakakuamilia hapo.
Mimi naitwa Andrew, mimi ni ndugu mkubwa wa Rose, na hapa tumepata wageni ghafla, tumewakaribisha, wajisikia wakiwa nyumbani kabisa Meru.
Si kama inasikika, msikize tu.
Kwa nawakaribisha kwanza, na hapa pia niko na ndugu yangu pia atanisemea jina lake. Kwa kwanza tusikie wageni wamefika aje, maanake tumewakaribisha nyumbani. Karibuni sana.
Okay. Asante. Kwa majina naitwa Philip, ndugu yake Rose mdogo. Kuna wakati tulikuwa Nairobi, walikuwa Rose wamegombana na Ezekiel, sema lazima atakuja mpaka na fujo, atakuja liwe liwalo. Akaenda sasa, leo hii sasa ako Meru, tunangoja aseme yenye imemleta Meru. Kwa hivyo leo mambo sijui itakuwaje, siwezi kuongea sana kwa sababu niko na ndugu yangu ambaye ni mkubwa, na ngoja tu. Kwa hivyo Ezekiel, leo leta mambo, umefika Meru.
Okay. Hata mimi namshukuru Mungu kwa hii nafasi tena, tumetoka mbali na tumefika mahali hapa. Haijakuwa rahisi, maana mambo ya barabara naye na mambo yake, kutembea kufika hapa tu imegharimu mkono wa Mungu. Ile kitu mimi ningesema ya kwamba vile masemeji mumesema, mimi nimefika hapa siku ya leo kwa sababu kuna mambo yametupata kama familia ambaye si maneno rahisi sana. Lakini kabla ya hayo, kabla hatujaongea, ningependa kumpatia nko nafasi, maana hayo mengine nitayasema baadaye na tutazungumza tuone Mahali tutakuwa tumefikia. Asante yangu, karibu.
Asante. Mimi ni Jared Simu. Mimi ni baba wa Ezekiel. Leo nimekuja, hata ingawa hatukuambia tutakuja, lakini nimekuja ili tuongee, tuende na Rosi, tuende kujua shida zao nyumbani. Ndio sababu inanileta kama mzee, kama baba, ili mturuhusu Rosi na Ezekiel niende nao nyumbani, tuende kuongea nyumbani kwetu, mkipenda.
Sasa mzee, tumesikia, lakini hiyo itakuwa ngumu. Kwa hivyo hiyo maneno itakuwa ngumu sana mzee. Pengine Ezekiel atuambie ni nini mbaya, walikosana kwa nini, na hata kabla wakosane kwanza, hata kabla sasa hiyo kitu itakuwa ngumu sana. Ezekiel, pengine uongee sasa.
Yes. Okay. Asante semeji kwa kusema ni vizuri umezungumza. Hiyo umesema ndio kweli kabisa. Na wakati hasa kuja Nairobi tukakaa hatukuelewana vizuri, maana kulikuwa na mfarakano tu kidogo, na akawa amekasirika kidogo, na akaniambia nisijaribu kukanyaga Meru. Lakini kwa sababu mimi nilienda nikakaa chini nikatafakari, nikajua ya kwamba ni nini semeji alikuwa anamaanisha nisikanyage Meru. Wakati nilijaribu kuangalia nikaona yenyewe mimi ni Mkisii, maybe mila ya hapa kuna vile inaenda na ya Kisii naye kuna vile inaenda, lakini nikakuja nikapata kitu moja. Ni nini ile inaweza nizuia mimi nikose kufika Meru? Kitu ya kwanza nikajipea moyo, nikajua Mmeru ni Mkenya, Mkisii ni Mkenya. So hawa watu kando na ile lugha, sisi ni watu wa moja, na isitoshe sisi sote ni Bantu. So nikajua ya kwamba Meru, Kisii ni the same, hata kama kuna mila zile zina tutenganisha tu kidogo, lakini huko Meru kuna watu wanakosana, wanafanya vikao kama hii, watu wanakwaruzana, wanafanya vikao kama hii. Naye nikatafakari nikajua hata Meru kuko hivyo, watu hukosana na watu huwa wanakaa chini wanasuluhisha mambo. Kwa sababu mimi tumeoana na Rose kwa muda, mimi ile kitu ningesema ni ile ya kwamba, maana kwa sababu kuna ugonjwa kati yangu na Rose, mungependa tukaweze kusuluhisha. Kutoka tu hapo, mimi sahii nimeshikanisha yale mambo yanahitajika, kwa sababu umesema ya kwamba hapa ukienda kwa kina msichana whatever, hizo mnaendanisha nao mnamaliza huko, lakini hapa nimeona ni process, haikuangi kitu ya siku moja, inaenda process mpaka unafika mwisho. Lakini ile kitu ningependa kusema ni ile tungeongea hii shida iko katikati yetu, kwa sababu tusakaa pamoja, turudiane vile tulikuwa. Kisha hii maagizo ambayo mtanipatia mimi nitarudi pale na niende nijipange, nikuje nihitimishe. Hiyo itakuwa tu ni vizuri na kila kitu itakuwa imeenda sambamba. Asante.
Ezekiel, kuna mambo wewe hujasema, mlikosania nini?
Sioni hata maana ya kujua hata walikosania nini. Kitu itakuwa ngumu kuongea tena. Unajua hatuwezi ongea leo, hatuna wazee wa nyumbani hapa hivi.
Tutaongea na hatuna wazee. Kuna anko ya Rose, Na pia wazee wako.
Wazee wa nyumbani Wako wengi.
Wewe umeleta mzee anajua kila kitu.
Sisi
Lakini ile mambo ya kusema ati tunaweza tukatatua, hiyo itakuwa ngumu bwana. Mambo ya wazee ni ya wazee.
Okay, mimi kivyangu mimi ningesema ya kwamba hayo yote ambayo mnayaongea mimi nakubaliana na nyinyi vizuri, lakini mungeangalia ile umbali tumetoka na tumefika mahali hapa, mungeangalia instead tena turudi huko nyumbani au mjipange tena wakati mwingine, na tumetoka huko mbali, mungetuambia tutafute nchi ingine, hata kama ni hiyo siku inafuata, tukuje tukutane na wazee pamoja na nyinyi masemeji, tuone kama tunaweza suluhisha hii maneno.
Ezekiel, penye wazee hapaharibiki jambo. Huyu mzee ni mmoja hapo hapo. Tunahitaji wazee wengine ili watupe ushauri. Lazima tukuangalilie wazee wa nyumbani.
Ndio mimi ninauliza, kuna uwezo tuairishe leo, kesho tuone kama tunaweza pata wazee wa hapa, tukae chini tuongee sisi sote.
Hii ni kusumbua, nasumbua huyo mzee pe Ezekiel. Unaona mpaka anaanza kulala hapo kwa kiti. Unasumbua mzee bure. Mzee anaanza kuota. Wacha wazee wengine tujipange.
Hiyo itakuwa siku nyingine kwa sababu
Siku ingine hatuwezi bwana.
Wazee wa Meru hawastukiangi maneno, huwezi kuwastukia ati kuja kesho.
Hii hapana.
Sasa mnataka wazee tukuje wazee na wazee wa hapa tukae.
Tuone kama hiyo maneno ikizidi ya wazee, wazee wanatatua.
Unajua tunatoka mbali, vile tunatoka mbali kukuja sio rahisi, na tena itakuwa rahisi. Ezekiel, unaonaje?
Mimi kwa sababu hawa ni masemeji, kwa kusema ukweli, mimi ile safari nimefunga ukuja hapa, mimi nimeamua ya kwamba kama ni kutoka hapa, mimi sioni kama ninaweza toka hapa niache Rose nyuma. Bila Rose mimi sioni kama ninaweza toka hapa.
Bila Rose. Sasa umeona sasa mzee, kwa heshima tu, acha nimwambie mzee, unasema umetoka mbali, Ni kurefu.
Ni kweli.
Sasa ukiangalia maisha ya Rose na Ezekiel si marefu, ni marefu.
Mrefu.
Kwa hivyo inahitaji wazee ili wayatatue kwa urefu. Mambo ya ufupi, mambo ya shortcut ndio inafanya wakosane. Kwa hivyo hii maneno ya hapa sioni kama itakuwa mzuri.
Kwa hivyo Ezekiel, nikuache hapa niende?
Mimi siwezi,
Mzee utaenda.
Nikuache niende.
sioni kama mimi
Kama amesema hawezi ondoka bila Rose, si abakie kwa kiti hapo.
mimi
Mzee utaenda salama.
Sio kwa kiti, sio kwa kiti, sio kwa
Mimi nitaenda.
Tunakupea heshima yako.
kiti.
Lakini mambo ya Rose
Mimi ile kitu ninasema, mimi ile kitu ninasema kama ni kujipanga, tunaenda tukijipanga kama sisi tuko na Rose, alafu tena kisha turudi. Hiyo ndio itakuwa kitu ya muhimu.
Hiyo miaka mmeishi na Rose ni mingi sana, na mmepitia mambo mengi. Kumekuwa hivi, mara kumekuwa vile, mara mmepigana, mara ni sijui nini nini.
Mara umepatikana, mara uko na hapa njia ya hapa na pale.
Sasa
Sasa mpaka unataka tuanike kila kitu kwa mzee mmoja hapa.
Sio hivyo, Sio hivyo msemeji. Sasa unajua saa ingine ndio, lakini unajua huwa makosa iko kwa kila jamii. Kando na hiyo yangu iko makosa tofauti tofauti, lakini yote yanaitwa makosa. So hii isiwe ni ile kwa sababu mimi nilipatikana kwa hiyo makosa, sasa inamaanisha ya kwamba mimi hakuna mtu anaweza kosa nini atanisikia, kila mtu ananikasifu, kila mtu hataki nifanye hivi.
Mimi hii kitu wacha tuiangalie kwa umbali, tuseme makosa kidogo.
Sasa kitu nasikia hao wanasema hatuongei kesi leo, si ndio?
Hapana.
Kabisa hatutaki, hakuna
Hatuongei maneno leo. Sasa mnataka wazee wa Ezekiel wengine tuongezeke,
Tuwezi ongea leo.
wengine. Hata sisi ndio tuwe na wazee ndio.
na nyinyi muite wazee wengine ili tukae tujue mambo yao.
Eh, yao.
Yeah.
Sasa Ezekiel, tutaenda ama nitakuacha hapa?
Kutoka hapo mimi tutaondoka na Rose kama familia, tena tunaenda kujipanga vizuri kurudi hapa. Kama kuna makosa tutarekebisha hiyo siku na haitarudia siku nyingine.
Mzee uko na heshima, si tumekupea heshima yako hapa.
Nasikia heshima.
Mambo ya kupoteza muda mingi hapa.
Hakuna. Nimesikia Ezekiel, nisikia vile nasema wanataka wazee na unasema utabaki, mimi nitaenda.
Wewe enda salama mzee.
Sasa nikienda salama, alafu hiyo wazee tupange tuone vile itakuwa.
Wazee wakikua watajua kunyorosa huyu mtu.
Sasa tunaelewana hivyo, niende
Wewe utaenda salama mzee,
Na huo unatuambia ukikuja, sio kustukia.
unatupangia tupangie kitu mzuri,
Sio kustukia ati unastukia unakuja.
mahali nitafika, tuongee na tuambie siku na tarehe.
utatupigia simu ama utaambia Ezekiel apige simu,
Nitapiga simu ama nitaambia Ezekiel apige simu.
utaongea na Ezekiel apige simu. Tukipata wazee tunapanga siku, tunasikia anasema nini.
Tunamaliza.
Huyu ni mtu aweze saidika. Mtu anapata pesa kidogo ya tu loan hapa, anaenda kutafuta tusichana. Mzee, hata hiyo ndio mambo sitaki kumwaga hapa sana.
Ninaamuka.
Wameru, kama unaenda, unaenda na kijana yako.
Mimi
Acha nikwambie.
mimi hapana.
Wameru, msichana akikuja nyumbani hawezi enda hivi hivi. Kuna mambo mengi sana yanafanyika Kikimeru kabla msichana arudi kwao. Unaona? Sasa huwezi ingia leo useme ati lazima uende na haiwezekani.
Haiwezi.
That is impossible. Na hawezi enda. Mimi ndio naruhusu aende.
Sasa ni wewe ndio naruhusu.
Mimi ndio nitamruhusu atoke hapa.
Ndugu yake mkubwa, anko yake atakuwa hapa.
Ni kama baba yake sasa.
Ndugu yake mkubwa ni baba yake.
Ni kama baba yake.
Ni baba yake.
Kwa hiyo kama mimi sijampea authority ya kutoka, hawezi toka.
Hawezi toka.
Sasa nimesikia na yeye amesema atabaki, nitaenda.
So wewe fanya hivi, chukua kijana yako
Enda na yeye.
na hatujawafukuza, tunawapea miraa muende mkitafuna
Sitaki kuenda na ubaya, lakini nataka kuenda kwa nini? Kwa usalama.
kwa usalama.
Kwa usalama. Najua ya kwamba mambo akiharibika, basi wakikaa mambo atakuwa soso, atakuwa mzuri.
Itakuwa mzuri.
Tutaona.
Sawa.
Mimi anko, tungesuluhisha kwanza tutoke na Rose.
Haya.
Mambo kama mnataka hii mambo iwe rahisi na mnataka kutusaidia ni vizuri.
Mzee uko na heshima.
Tuka,
Huyu Ezekiel hawezi ondoka hapa kama mambo haijaambiwa. Hebu fuata kiti. Fuata mzee.
lakini
Fuata mzee mpaka tupate wazee wa kwetu. Umekuja na wakwako? Fuata mzee. Hatuna ubaya, fuata mzee. Hakuna kitu tunaongea. Hakuna kitu tunaongea Ezekiel.
mimi sitoki. Mimi
Wacha ishie hapo.
Wacha ishie hapo.
Ezekiel, enda ujipange, utakuja.
Enda ujipange.
lakini ile mjue ya kwamba sisi tunatoka pamoja tunaenda kujipanga na Rose.
Enda ujipange Ezekiel. Na nani? Na nani? Na Rose.
Haya.
Ulimleta Ezekiel. Kwa heshima ya huyu mzee Ezekiel, ondoka.
Mwenyewe.
Kwa heshima ya huyu mzee.
Unajua wewe ni shemeji yangu. Na kama wewe ni shemeji yangu, sitaki uniharashi eti mimi nitoke. Mimi niko nyumbani.
Ni uko nyumbani.
Ninarudi aje peke yangu, naenda naenda.
Utarudi, ulimleta, si mlikosana?
Utaenda,
Sasa masemeji, mimi nimekuja hapa tukaweza kusuluhisha hii maneno kwa uzuri.
Kupita mwezi wa 8. Ehe. Sisi wenyewe, sisi wenyewe.
Okay,
hatuna wazee, hatuna wazee.
yale mengine yanatushinda, tunaachia wazee, tuende tujipange.
Wacha wazee wakuje. Wacha wazee wakuje.
Ndio hiyo, tuende tujipange ndio tukuje. Sasa ile ingekuwa tu hapa nikwambia Rose, nyinyi kwanza nendeni mjipange, mkuje na hao wazee wa kwenu, utuambie wanakuja.
Unaje?
Mimi kwa sababu hawa ni masemeji, kwa kusema ukweli, mimi ile safari nimefunga ukuja hapa, mimi nimeamua ya kwamba kama ni kutoka hapa, mimi sioni kama ninaweza toka hapa niache Rose nyuma. Bila Rose mimi sioni kama ninaweza toka hapa.
Bila Rose. Sasa umeona sasa mzee, kwa heshima tu acha nimwambie mzee. Unasema Umetoka mbali, ni kurefu.
Ni kweli.
Sasa ukiangalia maisha ya Rose na Ezekiel si marefu, ni marefu.
Mrefu.
Kwa hivyo inahitaji wazee ili wayatatue kwa urefu. Mambo ya ufupi, mambo ya shortcut ndio inafanya wakosane. Kwa hivyo hii maneno ya hapa sioni kama itakuwa mzuri.
Kwa hivyo Ezekiel, nikuache hapa niende?
Mimi siwezi,
Mzee utaenda
Nikuache niende?
sioni kama mimi
kama amesema hawezi ondoka bila Rose, si abakie
Eh. Eh.
nitaondoka sio kwa kiti, sio kwa
kwa kiti hapo. Mzee utaenda salama, tunakupea
Mimi nitaenda.
kiti, si kwa kiti.
heshima yako, lakini mambo ya Rose
Mimi ile kitu ninasema, kama ni kujipanga, tunaenda tukijipanga kama sisi tuko na Rose, alafu tena kisha turudi. Hiyo ndio itakuwa kitu ya muhimu.
Hiyo miaka mmeishi na Rose ni mingi sana. Na mmepitia mambo mengi. Hiyo mara kumekuwa hivi, mara kumekuwa vile, mara mmepigana, mara ni sijui nini nini.
mara umepatikana, mara uko na hapa njia ya hapa na pale.
So sasa
Sasa mpaka unataka tuanike kila kitu kwa mzee mmoja hapa.
Unajua sio hivyo, sio hivyo msemeji. Sasa unajua saa ingine ndio, lakini unajua huwa makosa iko kwa kila jamii. Kando na hiyo yangu iko makosa tofauti tofauti, lakini yote yanaitwa makosa. So hii isiwe ni ile kwa sababu mimi nilipatikana kwa hiyo makosa, sasa inamaanisha ya kwamba mimi hakuna mtu anaweza kosa nini atanisikia, kila mtu ananikasifu, kila mtu hataki nifanye hivi. Mimi hii kitu wacha tuiangalie kwa umbali, tuseme makosa kidogo.
Sasa kitu nasikia hao wanasema hatuongei kesi leo, si ndio?
hapana,
Kabisa hatutaki, hakuna
Hatuongei maneno leo. Sasa mnataka wazee wa Ezekiel wengine tuongezeke,
tuwezi ongea leo.
wengine. Hata sisi ndio tuwe na wazee ndio.
na nyinyi muite wazee wengine ili tukae tujue mambo yao.
Yao
Yeah.
Sasa Ezekiel, tutaenda ama nitakuacha hapa?
Hata kabla
Mimi mpaka
kama ni kwenda uende, kama ni kumwacha mwache, hiyo ndio ataamua.
sasa ataacha wapi?
okay, mimi ile kitu ninasema ni moja hivi. Mimi nitaondoka na Rose. Ile kitu mimi nangoja, mimi ninangoja mama. Mama akikuja, mimi nitaongea hapo. Mimi tutaondoka na Rose kama familia. Tena tunaenda kujipanga vizuri kurudi hapa. Kama kuna makosa tutarekebisha hiyo siku na haitarudia siku nyingine.
Mzee uko na heshima, si tumekupea heshima yako hapa.
Nasikia heshima.
Mambo ya kupoteza muda mingi hapa.
Hakuna, nimesikia Ezekiel, nisikia vile nasema wanataka wazee na unasema utabaki, mimi nitaenda.
Wewe enda salama mzee.
Sasa nikienda salama, alafu hiyo wazee tupange tuone vile itakuwa.
Wazee wakikua watajua kunyorosa huyu mtu.
Sasa tunaelewana hivyo, niende
Wewe utaenda salama mzee,
Na huo unatuambia ukikuja, sio kustukia.
unatupangia pangie kitu mzuri,
Sio kustukia ati unastukia unakuja.
mahali nitafika, tuongee na tuambie siku na tarehe.
utatupigia simu ama utaambia Ezekiel apige simu,
Nitapiga simu ama nitaambia Ezekiel apige simu.
utaongea na Ezekiel apige simu. Tukipata wazee tunapanga siku, tunasikia anasema nini.
Tunamaliza.
Huyu ni mtu aweze saidika. Mtu anapata pesa kidogo ya tu loan hapa, anaenda kutafuta tusichana. Mzee, hata hiyo ndio mambo sitaki kumwaga hapa sana.
Ninaamuka.
Wameru, kama unaenda, unaenda na kijana yako.
Mimi
Acha nikwambie. Wameru, msichana akikuja nyumbani hawezi enda hivi hivi.
hapana.
Kuna mambo mengi sana yanafanyika Kikimeru kabla msichana arudi kwao. Unaona? Sasa huwezi ingia leo useme ati lazima uende na haya, haiwezekani.
Haiwezi.
That is impossible. Na hawezi enda. Mimi ndio naruhusu aende.
Sasa ni wewe ndio naruhusu.
Mimi ndio nitamruhusu atoke hapa.
Ndugu yake mkubwa, anko yake atakuwa hapa.
Ni kama baba yake sasa.
Ndugu yake mkubwa ni baba yake.
Ni kama baba yake.
Ni baba yake.
Kwa hiyo kama mimi sijampea authority ya kutoka, hawezi toka.
Hawezi toka.
Sasa nimesikia na yeye amesema atabaki, nitaenda.
So wewe fanya hivi, chukua kijana yako
Enda na yeye.
na hatujawafukuza, tunawapea miraa muende mkitafuna.
Sitaki kuenda na ubaya, lakini nataka kuenda kwa nini? Kwa usalama.
Kwa usalama.
Kwa usalama, najua ya kwamba mambo akiharibika, basi wakikaa mambo atakuwa soso, atakuwa mzuri.
Itakuwa mzuri.
Tutaona.
Sawa.
Mimi anko, tungesuluhisha kwanza tutoke na Rose.
Haya.
Mambo kama mnataka hii mambo iwe rahisi na mnataka kutusaidia ni vizuri.
Mzee, uko na heshima. Huyu Ezekiel hawezi ondoka hapa kama mambo haijaambiwa. Hebu fuata kiti. Fuata mzee.
Lakini
Fuata mzee mpaka tupate wazee wa kwetu. Umekuja na wakwako? Fuata mzee. Hatuna
Kuna process ya kuingia kwa Wameru. Si hivi hivi. Kisii na Wameru kuna tofauti.
Tofauti.
Mashemeji wanakuja kwa Wameru, kuna vile wanakuja kuja. So sio kama vile mmekuja leo.
Okay. Okay, ile kitu sasa mimi ninaomba kabla hatujaondoka. Kabla hatujaondoka.
Tuendelee kusikia.
Wacha Rose akuje.
My brother alirecord kwa sababu walikuwa wanaogopa labda alete funjo alafu tena ikue kesi, hawataki makesi.
Na hata yeye akiwa hapa aelezee mambo mawili matatu, na mama akiwa, ndio tujue hiyo ingine, na yeye mjue uamuzi wake ni gani.
That's why unaona walirecord, na mimi nikasema lazima nifuatilie.
Akikubali tuende, basi tunaenda.
Nijue.
Asipokubali, mimi ninajibu tu ile mimi nitafanya. Hiyo ndio eti mimi nitoke. Mimi niko nyumbani.
Niko nyumbani.
Nyinyi kwanza nendeni mjipange, mkuje na hao wazee wa kwenu, utuambie wanakuja siku gani, na mimi nijipange tu vizuri, nimupange akuje hapa mapema kabla ya hao wazee hawajakuja hapa, atungojee tukuje na hao wazee, tukutane na wazee wa hapa, ndio tusuluhishe hiyo maneno ishe.
Sasa wewe utapiga simu tukwambie tumepanga wazee.
Sasa kwanza nikwambie Philip, muelezee vizuri. Kuna process ya kuingia kwa Wameru.
Eh,
Huwezi sema ati muende alafu mkuje. Lazima kwanza kuna process ya kuingia kwa Wameru. Si hivi hivi. Kisii na Wameru kuna tofauti.
tofauti.
Mashemeji wakiwa wanakuja kwa Wameru kuna vile wanakuja kuja. So sio kama vile mmekuja leo.
Okay. Okay, ile kitu sasa mimi ninaomba kabla hatujaondoka, kabla hatujaondoka, wacha Rose akuje, na hata yeye akiwa hapa aelezee mambo mawili matatu, na mama akiwa, ndio tujue hiyo ingine, na yeye mjue uamuzi wake ni gani. Akikubali tuende, basi tunaenda. Asipokubali, mimi ninajibu tu ile mimi nitafanya. Hiyo ndio mimi ninaomba tu.
Hiyo ni sawa.
Aseme nini? Rose atasema kabla ya wazee. Mama yuko karibu.
Mimi sijasema aseme. Wacha akuje hapa. Si sisi tuko hapa. Anko ako hapa. Hata yeye kwa heshima, hata kama watu huwajui, hata kama ni wapita njia, unakuja unawasalimia. Anko ako hapa, hajamkosea, amsalimie. Yeye asema ana machungu gani, vile sisi tumesema tu hapa na vile mmetuambia, na mama na sisi tumsalimie. Hiyo itaeleweka at least.
Unataka kuitiwa Rose?
Akuje na mama tuongee.
Mama, mama ile nafasi ya mama atakuja pamoja na wazee.
Tuongea tukae tu.
Sasa hii kumekuwa usiku. Atakuja pamoja na wazee. Unataka neno la mwisho la Rose ama unataka
Yeye akuja asalimie hata anko. Hivyo hiyo ndio itakuwa kitu ya mwisho.
na hiyo hasira yote?
Yeye atakuwa na hasira aje wakati wote. Hasira saa ingine nafikanga mahali na
Sasa wacha niwaambie, hatutaki kulazimisha maneno, na vile tunakuja na amani, tunataka turudi na amani na upendo.
Pale.
Na Ezekiel wanasema ya kwamba wasiwakuje, na tena jambo walizungumzia kwanza, hawataki kesi leo, si ndio?
Ni kweli.
Mambo atakuja kuongelezewa siku hiyo na wazee, hata wakiwa wawili, si ndio?
Na wazee. Ni kweli.
Sio kuchukua wazee wengi, ni kuongeza hata mzee mmoja. Sasa kuna naona mko na maneno, si ndio?
Kwa mengi.
Lakini mlikataza ya kwamba si leo.
Si leo.
Atakuja kuongeleshwa siku ingi. Ezekiel ulisikia vile wanaongea leo, hawataki kuongea kesi, wazee wakuje na wazee wa hapa tuongee maneno. Ndiposa nasema ya kwamba wacha niende, Ezekiel asema atabaki au tuende na Rose, na mnakataa, si ndio?
Hawezi toka hapa.
Basi hatulazimishani.
Eh.
Okay.
Sawa?
Ni ngumu kidogo,
Utavumilia tu.
ni ngumu kidogo. Wacha sisi tuende pamoja na Rose, alafu ripoti ya kurudi hapa mimi nitawajulisha.
Kimeru haiendi hivyo. Kimeru hatufanya fanyi hivyo.
Alafu hata kama ndio mimi nimekubali makosa na vitu zingine hata roho. Kwa hivyo msinipeleke mbio sana, wacha sisi tuende na yeye na nyinyi mumwambie jipange tena mrudi hapa, hiyo itakuwa tu vizuri.
Unajua Waswahili husema aje? Waswahili husema hivi, ukienda kwa wenye chongo unafunga lako jicho, si ndio? Sasa umekuja Meru, tumekuelezea process ya kuchukua msichana. Sasa utaenda ujipange step by step. Kama utaweza, tutakupea msichana.
Sawa.
Kama utaweza,
Na usichukue nafasi yote
mwambie bye.
Okay.
najifanya mzee. Wewe ni kijana, wacha wazee wakutetee.
Sasa naona mnavunja viti ya kwamba tunamaliza mkutano. Wakisii mkivunja viti namna hii mkutano unafanya nini?
Maisha.
Umeisha, si ndio?
Eh,
Sasa nawaambia kwamba hatutaki kulazimizana. Ezekiel, poa.
hakuna haraka kwa maisha.
Poa.
Pole pole tu.
Kina mwanzo kina mwisho.
Mosmos, eh. Mambo ni pole pole. Wameru hatunanga haraka.
Mimi naona itakuwa tu fair, itakuwa fair kwa sababu mimi nimeumia sana, kwa sababu kukaa mbali na familia yako huwa ni kitu ngumu sana. Ile kitu nyinyi mngeniruhusu, mwambie ni Rose, tuende tujipange, turudi hapa sawa sawa kulingana vile inahitajika, na mimi nitatimisha kila kitu chochote ile inahitajika, hiyo process yote mimi nitarudi nikiwa full, tukiwa na hao wasee tumalize, tuongee hapa, makosa itatuliwe, tumalize, tufanye hiyo mengine ambayo inatakikana, tumalize, niwe free. Mmesema na mira ya hapa, so kila kitu itakuwa nime nini,
Hiyo Ezekiel ni kubebea watu akili, ni kubebea watu akili.
si akili.
Unasema mku tukubali uende na Rose, utaenda na Rose namna gani? Wazee hawajaongea, tunakwambia ngojea wazee wakuja. Kuna kazi ya wazee, panga aje.
Mimi lazima nijue jinsi tutarudi na Rose.
Haya, utaenda ama uende mpaka wazee wakuja. Ndikuonye usikuje Meru. Hata saa hii bado kuna sura ingine unataka kuleta.
Mimi sijakuja kwa ubaya,
Tumia heshima ya wazee. Ezekiel, tumia heshima, tumia hiyo.
Wacha tumalize huu mkutano.
Okay.
Mzee bye.
Asante.
Ezekiel, unajua
Tutampeleka abakie peke yake. Amezoea hiyo.
sio kuzoea. Mimi kuna vitu mimi sijashikanisha.
unajua alafu Ezekiel, unajua nini? Kuna kitu inaitwa beehive. Unajua beehive? Ile ya nyuki, ile mzinga ya nyuki. Ile mzinga ya nyuki, nyuki huwa zinatulia tu hivi. Eh? Lakini ukianza kurusha mawe kwa ile mzinga, nyuki zikitoka itakuwa shida nyingine. Utadunga dungwa. Sasa nyuki zimelala, zimetuliza. Fuata tu ile maagizo wamekwambia.
Na mzee anachoka. Amesimama hapa amechoka.
Twende.
Acha nipeleke mzee mwenzangu.
Mpeleke.
Ongea na Ezekiel wewe.
Mi siongei na huyu, ni kugonga ninagonga. Ezekiel, wewe ondoka.
Mimi sitaondoka kwa sasa hivi,
Utaondoka. Ezekiel, ondoka.
mimi sitaondoka kwa sasa hivi.
Utaondoka aje? Ezekiel, wewe enda, wazee watakuja.
Wewe ni semeji, wewe unanielewa.
Hakuna mambo tunabakia kuongea.
Wewe ambia ndugu mkubwa tu pale. Wewe ni semeji, tutaongea bana.
Nimwambie aje?
Wewe ni semeji, wewe unanielewa. Wewe tusaongea na wewe. Na wewe nifanyie favor saa hii kama unanijua.
Huyu sasa ndio mbaya. Huyu sasa ndio mbaya.
Mimi nifanyie favor. Hii maneno sisi tuende tupange, kuna vitu mingi huko tunaenda kupanga, turudi.
Si umetembea Meru?